Kamanda Mutafungwa baada ya kufika katika kijiji hicho akazungumza na dada wa Emmanuel aliyejaribu kupambana na fisi ili kumnusuru mdogo wake huyo.
Atoshika matongo yundima,
Walipofika pale mbele yake ndani ya shamba, ikamkamata Emma. Yule fisi akamkamata Emma,
nane nunkaba munhingo ng'wana mbiti,
na yeye akaikamata ile fisi shingoni,
huna yunilusha nane kūle gete,
halafu ikamrusha mbali,
yūmūcha,
ikambeba Emma, ile fisi ikambeba Emma,
hangī yūkantūla ntī kūko,
halafu ikamweka kwa mbele, na wakati yeye yuko karibu.
Ūnkono nandya kūgūduta gūbīnzīka.
Alianza kumvuta Emma kwa kutumia ule mkono wake, lakini ukakatika. Endelea tu hiyo milichake tu.
Tukio la mtoto Emmanuel kuliwa na fisi lilitokea juzi majira ya jioni na kuacha njia panda wakazi wa kijiji hicho. Hapa diwani wa kata hiyo ya Mwabomba Amede Sostenes na mwenyekiti wa kijiji hicho cha Mwangika Germanus Masala wamesema mbali na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA na jeshi la polisi, lakini pia kuna wataalamu wa kudhibiti fisi wataungana nao kwenye msako huo.
Na sisi sasa wale tumemaliza kuongea nao sasa hivi wameondoka, muda wote wanaweza wakaingiza timu yao hapa kuanzia sasa.
Wako wangapi?
Jamaa wako wengi, ni zaidi ya 100, hata mbwa wako zaidi ya 100 walivyokuwa wanatuambia.
Wale ndio wataalamu.
Wale ndio wataalamu. Lakini tutashirikiana pamoja na wataalamu kutoka hawa maliasili na wenyewe wakija. Tutaungana nao kuhakikisha hili zoezi tunalikomesha, na maana fisi tutawasaka wote sehemu yoyote walipo walivyoahidi. Hata kama awe ndani walivyoahidi wenyewe lazima atapatikana.
Hapa tulipojaribu kukagua tukagundua kwamba fisi hakuwa mmoja, walikuwa zaidi ya mmoja.
Walikuwa zaidi ya mmoja.
Ila huyu mtoto kwa kweli alijitahidi. Kula alikokuwa anapita fisi na miguu ya yule kula alikokuwa anapita fisi, huyu binti alikuwa na kinga. Miguu ya wale watoto wadogo wadogo inakuwa mbele yake kidogo. Kuku fisi anapozunguka tena na yule binti anaendelea kuwazungukia wale watoto. Kwa kweli Mungu amesaidia.
Hapa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa akatoa maelekezo kwa viongozi wa serikali za mitaa na kata katika mkoa huo kukaa na wananchi ili kujua wanaishi kwa hofu na kutoa taarifa kwa vyombo husika ili hatua zichukuliwe.
Tunatoa maelekezo sisi jeshi la polisi kwamba viongozi hao wakae na wananchi katika maeneo yao na kutathmini hofu za kiusalama zilizoko kwenye mazingira wananchi wanayoishi. Kama kuna sehemu kuna historia ya tishio la fisi au wanyama wengine wanaohatarisha maisha ya watu, waweke mkakati, washirikishe idara ya wanyamapori na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, watoe taarifa ili hao wanyama wasakwe waweze kusogezwa maeneo ambayo ni nje kabisa na makazi ya watu.
Ninyi ndio mnafahamu yale mapango, mtatuonyesha wanaishi wapi. Sisi kazi yetu leo ni kukesha, tunatafuta hao wanyama. Kama alivyosema kamanda, nia yetu ni kulinda wananchi na mali zao, na sisi kwa tukio kama hili tumeumia sana, tumeumia sana, na tuko pamoja kushirikiana na nyinyi ili tuweze kufanikisha kuwaua wale wanyama. Sisi hatubakizi, akitokea tunaua kabisa.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Mwanza kupitia doria katika ziwa Victoria limewakamata wavuvi wawili waliokuwa wanajihusisha na uvuvi haramu huku wengine wakionywa.
Hawa jamaa hawa walijifanya kuzama kwenye maji, wanataka kukimbia, lakini wamekutana na askari wetu wenye mafunzo ya kutosha, wamewakamata. Nyavu tumezikamata na mtumbwi tumeukamata. Sasa hawa jamaa watakuwa mfano kwa asubuhi ya leo. Watachukuliwa hatua kali. Wakija kutoka huko watakapokwenda, wakirudi watakuja kuwasimulia wazazi wao na wavuvi wenzao kwamba usicheze na ziwa kwa kufanya uvuvi usioruhusiwa.
Jina langu ni Sofia George, EATV, Mwanza.